Kwa miaka mingi jimbo la Madaba limekuwa likikabiliwa na kero nyingi katika upatikanaji wa huduma za kijamii, hali iliyoathiri hata uzalishaji mali na maendeleo ya jimbo hilo. Huduma za afya, maji, elimu na maendeleo ya kilimo ni baadhi ya huduma za kijamii zilizokuwa zikikabiliwa na changamoto lukuki katika jimbo hilo. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, wananchi wa jimbo hilo sasa wanatabasamu, kwani kwa kiwango kikubwa kero hizo zimetatuliwa. Wananchi wengi wa Madaba wamemshukuru mbunge wa jimbo hilo Joseph Mhagama kwa juhudi zake katika kukabiliana na changamoto zilizokuwa zikiwakabili.
Kwa miaka miwili hiyo ya Joseph Mhagama, mimi ningeona kwa maoni yangu na maoni ya kijijini kwangu jinsi alivyosaidia na tarafa nzima ile, mimi naona kwa miaka miwili hiyo amefanya vitu vikubwa. Mimi ningeona mapendekezo yangu inafaa tuweze kumwangalia kwa muda ujao utakaokuja. Kafanya vitu ambavyo kweli kuna matumaini ya wananchi kupata maendeleo.
Tayari katika kipindi cha muda mfupi mbunge huyo ameweza kuwasaidia wananchi hao kupata msaada wa gari la wagonjwa, vitanda vya kujifungulia wajawazito, magodoro, viti vya wagonjwa, ujenzi wa madarasa, hostel, maji pamoja na kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi kwa kuwapatia pesa kwa ajili ya chai.
Mbunge naye tuunga mkono, amechangia milioni 2, ni mdau pekee ambayo ameunga mkono mradi huu wa maji. Lakini pia baada ya hapo tumehamasisha wanachama, mpaka sasa wameingia wanachama, tunao wanachama sasa hivi ni kama 80.
Lakini kwa nini tunamshukuru mbunge pia? Tunamshukuru kwa sababu yeye anapata fursa au nafasi ya kuwa karibu na Mheshimiwa Waziri Mkuu kila siku anapokuwa kwenye vikao vya Bunge. Anapata fursa ya kuzungumza naye, anapata fursa ya kujadiliana naye. Kwa hiyo kupitia fursa hiyo ya kuwa bungeni ametusaidia sana kupush kuhakikisha kwamba ahadi hii inatekelezwa kwa wakati.
Kwa hiyo kwa kuanzia aliwapa milioni 4 ili waweze kununua mabomba na pale ambapo walipofikia na hatua ambayo imefikia sasa hivi kiukweli, mpaka sasa hivi wananchi wamepata maji, wamepunguza ule umbali wa kwenda kutafuta maji, kwa sababu walikuwa wanaenda mtoni. Maweso kijiografia kama unavyojua, kijiji chenye mashimo makubwa, mabonde makubwa sana. Sasa hii ilikuwa inawafanya wananchi kupoteza muda mwingi, lakini pia hata magonjwa yalikuwa yanawasumbua. Hata elimu ilikuwa inashuka sana kutokana na maji. Kwa hiyo sasa hivi Maweso wananchi wanafurahia kwa sababu wenyewe wanakuambia tangu mwaka 75 hawajawahi kuona maji ya bomba. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kukuta mtu wa miaka 40 anakuambia mimi sijawahi kuona maji ya bomba, lakini sasa hivi kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama wameweza kupata maji.
Mimi ninawachangia milioni 10 kwa vyanzo vya binafsi pamoja na mfuko wa jimbo. Tayari nimeshawapa milioni 5 na ule mradi unaenda vizuri, ninaamini tutakamilisha. Lakini ule mradi unakwenda kwa wananchi, lakini pia unaenda kwenye shule ya sekondari ya Wino. Pale sekondari ya Wino kuna mahitaji makubwa kidogo ya matumizi ya maji. Tayari maji tumepeleka shuleni. Juzi nilikuwa huko kwa ajili ya mahafali, tumekubaliana kwamba sasa lijengwe tenki.
Wakizungumza na MCL Digital, baadhi ya wananchi wa jimbo hilo walipongeza juhudi za makusudi za mbunge huyo katika kutatua kero za maji.
Joseph Mhagama katutengenezea kisima, kimechota maji kwa muda mfupi, kwa hiyo kimeharibika. Tunaomba msaada aje tutengenezee tena.
Huduma za afya katika kijiji cha Mtepa zilikuwa na changamoto nyingi ikiwemo kukosa chumba cha upasuaji kwenye kituo cha afya Madaba, lakini sasa kwa kiasi kikubwa kero hizo zimetatuliwa.
Sisi hapa Madaba tunaomba huduma kwa kina mama ya upasuaji, hatuna chumba ya upasuaji. Mbunge ametuletea gari, ametia viti wagonjwa, lakini huduma hiyo ndio haipo mpaka tuende hospitali ya mkoa Songea.
Haya, tunamshukuru mbunge wetu alivyo tulimpigia kura, pia alivyotuahidi, pia ametutekelezea, ametuletea ambulance, ametuletea pia magodoro, katuletea na viti vya wagonjwa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Tunayo kwa halmashauri ya Madaba, hatuna jengo la upasuaji kwa ajili ya kina mama wajawazito, hatuna wodi ya watoto, wodi ya mama baada ya kujifungua, pamoja tuna upungufu.
Kwa halmashauri ya wilaya Madaba tuna ukosefu wa jengo la upasuaji kwa kina mama. Tuna upungufu wa jengo la wodi ya kina mama baada ya kufanyia upasuaji au wanapotoka kujifungua. Hatuna wodi ya watoto.
Upande wa afya, kwanza tunatekeleza ile sera ya afya ya kuwa na kituo ya zahanati katika kila kijiji na kituo cha afya ya kila kata. Tumepiga hatua, kata Mtengembole tayari wana tofali za kutosha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya, lakini tunacho kituo cha afya cha Madaba. Kituo cha afya cha Madaba kinabeba sura nzima ya jimbo la Madaba. Tumekuwa na changamoto, idadi ya wananchi ni wengi, mahitaji ya wananchi ni makubwa. Kwa hiyo tumehangaika, tumepata tayari ambulance ambayo inasaidia kwa jimbo zima, lakini inakaa kituo cha Madaba. Lakini upande wa chumba cha upasuaji ya kina mama na huduma za watoto kulazwa, kwa maana ya kwamba kina mama wajawazito, theater inajengwa, tumeshapata karibu milioni 500 na tutapata zaidi kwa ajili ya hilo. Tutafanikisha katika muda mfupi kutoa hizo huduma za theater kwa Madaba.
Hali kadhalika katika elimu, mbunge huyo amesaidia upatikanaji wa zaidi ya milioni 196 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli za wasichana, shule ya sekondari Mahanje, ujenzi wa madarasa, msaada wa bati, saruji pamoja na pesa za chai.
Baada ya changamoto ya hostel kutatuliwa, kwa sababu tumeletewa kiasi cha shilingi milioni 196,600,000 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili, vyumba vya madarasa na matundu 6 ya vyoo. Kwa hiyo hatutakuwa na hiyo changamoto ambayo ilikuwa inatusumbua kwa muda mrefu. Changamoto ambazo zinabaki kwa sasa hivi ambazo tulikuwa tunaomba kama serikali au wadau wengine wanaweza kutusaidia, kwanza ni bwalo la chakula. Kwa maana kwamba sasa kama wanafunzi watakaa hapa bweni tayari hatuna bwalo la chakula, inakuwa ni shida kwa wanafunzi kuweza kupata chakula. Kwa mfano hivi wakati wa jua kali utaona kule wanapata chakula kwenye miti, na wakati wa mvua inakuwa ni shida sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nyumba za walimu. Wewe mwenyewe ni shahidi, unaweza kujua umetoka wapi na umefika wapi. Pana mwendo mrefu sana, hatuna eneo la jirani ambapo walimu wanaweza kupanga hata hizi nyumba, na hata kama wanapanga maeneo ya jirani kama Ifugwa, nyumba hizi hazina hadhi kulingana na hali ya walimu. Kwa tuna uhaba mkubwa wa nyumba za walimu ambapo tuko walimu 20, lakini walimu wanaoishi hapa shuleni ni walimu 4 tu.
Hapa aliahidi kwamba atawapongeza walimu kwa kufanya vizuri katika taaluma. Alitekeleza, akatoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya chai. Hiyo walimu wote walipata na wakawa wanakunywa mpaka zilipoisha. Ahadi nyingine naikumbuka mimi hapa, aliahidi atafuatilia swala la maji. Sasa mradi wa maji ni mradi ambao unaendelea kufanyiwa kazi huko katika hatua ya ni nzuri tu kupitia vikao vya ODC na vijiji tunaambiwa imeshafikia hatua nzuri. Kwa hiyo matarajio kwamba mpaka mwisho wa mwaka unaweza kawa maji yamefikia ya kutosha, kwa sababu ni tatizo kubwa sana katika shule hii maji. Maji ni changamoto.
Kwa sasa naona kwamba afadhali hata tunapokaa bweni, changamoto nyingi tunaepukana, kwa sababu tulivyokuwa tunaishi kabla hatujahamia bweni, changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunapata, ambamo ya kwanza ilisababisha wanafunzi kuacha shule, ya pili wanafunzi kupata mimba kutokana na umbali mrefu, kwa sababu tukiwa tunakaa mitaani tunapata changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili katika mazingira ya nyumbani. Lakini kwa sasa wakati tumehamia hapa kambi, tunashukuru kwa sababu tunapata faida nyingi kutokana na kuhamia hapa kambi.